Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo nakusogezea issue hii ambayo of course imeweza kuibuka baada tu ya moja kati ya superstar mkubwa naweza nikasema, by the way amekuwa akifuatiliwa sana na si mwingine bali ni dada taifa ya kijiita hivyo, lakini wengi tunamjua kwa jina la Mange Kimambi ambaye of course amekuwa akitoa news mbalimbali kuweza kuhusiana na macelebrity wakubwa, na of course imekuwa sometimes zikiweza kuharibu ile brand yao ambayo wao wamekuwa wakitengeneza kwa kipindi cha muda mrefu. Kama ambavyo naweza kukuelezea kwenye video iliyoweza kupita ya kwamba kumekuwa kuna zile za ndani kabisa kwamba Diamond Platnumz bwana ameweza kupeleka barua ya posa nyumbani kwa kina Zuchu, nikizungumzia kwa mama yake na Zuchu Khadija Kopa, ambaye of course kwa kipindi cha takriban wiki mbili zilizopita aliweza kudai kwamba yeye hajui mahusiano kati ya Diamond Platnumz na Zuchu kwa sababu utaratibu wa nyumbani kwao Zuchu anaujua kwamba mtu anayetambulika kwamba anataka kumuoa Zuchu basi ni yule tu aliweza kuleta barua ya posa na mahari pia, huyu ndiye ambaye ataweza kujulikana kifamilia kwa upande wa familia kwamba ndiye ambaye anaenda kumuoa Zuchu. So kwa sababu Zuchu na Diamond Platnumz wamekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa kipindi cha muda mrefu ambayo wengi wamekuwa wakiyajua, lakini kwa kufuata zile taratibu za Kitanzania ambazo of course naweza nikasema na za Kiafrika za kila siku ambazo zimekuwa zikijulikana kwamba ni lazima iweze kulipwa mahali ndipo ambapo waweza kuolewa au kuweza kuoa na vitu kama hizo. So Mange Kimambi ameweza kutusanua bwana kuhusiana na hii issue ya kwamba barua haijaweza kutumwa, lakini walikuwa wanataka kutengeneza attention fulani hivi tu kwa mashabiki, kwa sababu utaratibu wa kuweza kupeleka barua nyumbani kwa kina Zuchu inabidi kwanza Diamond Platnumz aweze kukaa chini na mshenga. Nakumbuka kwamba mshenga wake yeye ilikuwa bado anafikiria ni mtu gani ambaye anaweza akaenda kufit kwenye ile eneo, so still alikuwa bado hajampata mshenga sahihi. Nakumbuka mshenga anatakiwa kwenda kupeleka barua pale, hasa inabidi awe ni watu ambao of course wamejiengage sana na dini na vitu kama hivyo. So it means kuna rumors tu ambazo ziliweza kuja kuibuka na zile tu ambazo zilikuwa na lengo la kuendelea kufanya wao waendelee kutrend kufika kwenye peak ambayo ni hali ya juu, lakini ile rumors ikaja kufunikwa na rumors ya kutoka kwa Mbosso Khan kwenye record label ya Wasafi ambayo of course ameshatoka kwenye record label hii. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo of course imeweza kuchukua nafasi kubwa sana, na wengi walikuwa tayari wameshaamini kwamba barua imeshapelekwa nyumbani kwa kina Zuchu, na baada ya muda mfupi tunategemea kuweza kuona harusi kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. So kwa upande wako wewe mwana New Trending, unaweza ka comment hapo chini, unaonaje Diamond Platnumz mwaka huu usipinduke aweze kumuoa Zuchu au ni vipi kwa upande wako? So usiache kucomment, ku like, kusubscribe our YouTube channel kwa sababu New Trending for better info.